Dada.
Karibu.
Vipi kwema?
Kwema tu sijui huko.
Yupo?
Yupo karibu.
Ah, asante. Yupo?
Yupo karibu.
Ah, asante. Vipi dada?
Salama tu sijui wewe.
Ah, kwema kabisa.
Karibu.
Eh, vipi dada? Mbona kama hivi tena?
Kama unavyomuona ndugu yako. Ndio hivyo siku zote amepatwa na maradhi, anaumwa. Niko namsikilizia yeye, tunamwangalia ndugu yangu.
Wale mashehe wamemloga.
Sijui astaghfirullah mwanangu.
Eh?
Hayo ni maradhi tu, na tumeenda hospitali kapata dawa. Tunatumia tunasikilizia.
Ndio namna hii. Wale mashehe wale wamemsomea, huyu wamemsomea kunuti huyu.
Ndio watu wana imani sana, hawezi kufanya vitu kama hivyo. Hayo ni maradhi, tukubaliane na hilo tu.
Huyu mashehe tu amemloga. Sababu kawapiga.
Hata kama wapiga fanyia vitu kama hivyo.
Nimekaa kule na wiki mbili sasa hivi nimekaa nikasema ndugu yangu sijamuona, sijui labda singine yuko nyumbani kalala.
Hata kama wapiga. Hivyo tunauguzana sisi hapa siku zote.
Sasa. Ah, hamna kitu shehe. Huyu kalogwa, wale mashehe tu wamemloga huyu. Huyu, huyu.
Mimi nina imani na huo ugonjwa umetoka kwa Mwenyezi Mungu na atapona. Sio mashehe hawajamfanya kitu chochote Omari.
Ah. Huyu mashehe tu. Unaona Mungu angalia.
Msimfanye hivyo, sasa mwanzo anajisikia vibaya.
Sina nakwambia mashehe wamemloga. Huyu kalogwa. Sio bure angalia. Huyu hakuwa hivi. Ah! Ustazi mchawi awe noma. Yaani wewe na mwenzio, wenyewe wachawi kinoma nyinyi. Mimi nimemloga rafiki yangu katoka mipele, si midude gani?
Asa hiyo ni kadari ya Allah.
Hakuna kadari ya Allah, kadari ya Allah kafanya nini wewe? Nyinyi wachawi tu.
Hamna shehe.
Ah, hamna chochote, nyinyi wachawi tu yani nyinyi.
Hamna. Hiyo ni kadari ya Mwenyezi Mungu.
Kwanza sasa hivi kwanza usiniambie chochote kwanza, nyinyi wachawi.
Nyinyi wachawi.
Sasa salamu sizitaki sasa hivi salamu zenu.
Mtume anasema tugiane salamu shehe.
Hakuna, nyinyi wachawi tu. Nyinyi wachawi tu bwana. Ah, usiniambie chochote mimi wewe.
Hamna shehe.
Ah.